Kama mlivyochafuka nyie. Asanteni sana. Nimefurahi sana, asanteni sana sana sana.
Anachukua, anaweka. Mbunge amekupa maua yako na wanaudinde wanasema mwana wa Pakaya karibu sana. Leo umekuja kwetu Mheshimiwa Mbunge, tunaendelea kukumwagia maua Udinde kuonyesha sisi ni wa kwako, na wanaudinde wote tunasema mitano tena kwa MULUGO ili tuweze.
Niliomba ubunge kwa nia ya kwamba mimi ni mzaliwa wa Songwe kweli kweli, sio mbabaishaji. Huu mwaka ni wa 13. Sijawahi kupata mapokezi kama mlionipokea leo. Asanteni sana wana Udinde. Mimi nimeheshimika sana nyumbani, nimefurahi sana kwa watu ambao nimekulia hapa hapa Udinde. Nimesoma shule ya msingi pale Ng'ambo Rukwa. Nikamaliza shule mwaka 88. Nikaenda kusoma, nikawa narudi kila likizo, mnaniona. Tunakula pamoja, tunaoga pamoja, tuseka papamu. Iweje mimi leo mnipokee hivi? Nimefanya nini mbele yenu? Nina deni kubwa sana. Mheshimiwa Mwenezi, wajumbe wa kamati ya siasa, hili ni deni kubwa nililopewa, nililoachiwa leo na wanaudinde. Ni deni kubwa sana. Hivi nilikuwa najiuliza, sasa mimi nyie mmefanya hivyo, mimi nifanye nini? Thamani ya muda, thamani ya vumbi mliopigwa leo, thamani ya jua, thamani ya vitenge kuviweka chini, havilingani hata na milioni 100. Sio kama mnalijua hilo. Havilingani. Jambo hilo haliwezi kunisahau katika akili yangu mpaka kifo changu. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Asante Mungu kuniumba nilivyo. Asante Mungu kuniumba nilivyo. Asante sana wanaudinde, asanteni sana. Asanteni sana wanaudinde. Na mimi natamani kuchafuka kama mlivyochafuka nyie. Asanteni sana. Nimefurahi sana, asanteni sana sana sana.
Maisha yangu, hata wanangu wataangalia. Asanteni sana. Nimeamua kutoa milioni 10 kuwapa wale mlionipokea, na mimi nimeamua kulala chini nichafuke kama mlivyochafua nguo zenu. Narudia tena, thamani ya mapokezi ya leo hayalingani, hata ningetoa milioni 100 haiwezi kufutika katika akili yangu. Asanteni sana. Naomba mpokee fedha kiasi cha milioni 10, kazi ya mikono yangu na jasho langu la familia yangu. Milioni 10 sio ya mfuko wa jimbo wala sio hela ya serikali, ni hela ya mikono ya kazi yangu. Nitatoa kwenye miradi yangu, nitazileta Udinde, vikundi vyote 16 mgawane. Narudisha fadhila mlizonipa wana Udinde. Bila ninyi nisingekuwa mbunge.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi naomba niwapongeze sana wana Udinde. Leo mmeonyesha jambo la upendo wa hali ya juu. Mapokezi ambayo mmetupokea leo Udinde, mmeonyesha jinsi gani mnavyompenda Mheshimiwa Papa Mukulu. Asanteni sana jamani. Kweli tumejisikia kwamba twasua kukaya kutimbana. Na ndio maana tukwali zaidi ya siku ziwili hapa twasua kutimbana mtu pasha. Lakini mbange kidogo jamani. E kazi yene mwatulelelile ondoyo. Kwa kazi ambayo umetuzalia Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songwe anayeongoza kata 18, vijiji 43, vitongoji 205. Naomba Mungu awabariki sana wana Udinde. Mmetupa mtu mnyenyekevu asiyebagua kilema, tajiri, mgonjwa wala maskini.
Na Udinde mmepata baraka na mmepata bahati. Mtoto wa nyumbani ametoka hapa ndo anatusemea sisi wote watu wa Songwe. Sauti yetu ni MULUGO na wote tunaneemeka kata zote 18. Wilaya yetu ya Songwe tumeondoka kwenye propaganda ya maneno za kisiasa. Tumeondoka kwenye hoja za kubishana kisiasa. Sasa tupo kwenye mbio za kukimbizana kimaendeleo. Na mtu ambaye tunaye mmoja tuliyempa jukumu la kukimbiza ilani ya Chama cha Mapinduzi ni Mheshimiwa Filipo MULUGO. Sisi wote kazi yetu ni moja tu, ni kumwombea Mheshimiwa Rais afya njema, ni kumwombea Mheshimiwa MULUGO afya njema, ni kumwombea Mheshimiwa Diwani afya njema, ili haya yote yanayotekelezeka yaendelee kutekelezeka na sisi wananchi tupate ukombozi.
Kuna mambo mengi sana uliyoyafanya. Kuna mambo mengi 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 makubwa uliyoyafanya. Lakini sisi wana Udinde tunakumbuka fadhila. Mungu akubariki na kuhakikishia leo, mimi naitwa Tembo, mtani wako, wewe Yanga, mimi Simba. Nasema hivi, utakuwa kama Mzindakaya, hakuna mtu wa kukubabaisha hapa. Wa kukutoa madarakani hayupo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.